Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a
Wacha tuweze kuomba, then tuweze kuanza na jina la Mungu litatukuzwa. Si utulie baba. Hata hawa wanapiga magoti. Yaani hatari.
Kila kitu mazee wanampenda Mungu.
Wanampenda Mungu. Hata sisi itabidi tupige magoti juu wamepiga. Na kwa nini?
Nguvu za waganga zimeshindwa tuimbe, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, na nguvu
Shindwa na Yesu, na nguvu za waganga na nguvu za waganga zimeshindwa Yesu, asifiwe Mwokozi.
zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi,
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi.
na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha kabisa.
Ya Yesu, damu ya Yesu, tuimbe damu ya Yesu yasafisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the protection, may the protection of the Lord come down. Amen. May the protection of the Lord come down. May the protection of the Lord from heaven come down. May the protection of the Lord come down. May the mercy, may the mercy of the Lord come down. Amen. May the mercy of the Lord come down. May the mercies of the Lord from heaven come down. May the mercies of the Lord come down. May the glory, may the glory of the Lord come down. Amen. May the glory of the Lord come down. May the glory of the Lord From heaven come down, may the glory of the Lord come down.
Asante, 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 asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mfalme wa wafalme, asante Mungu wa nguvu na utukufu, asante Mungu wa baraka na neema. Pokea sifa na utukufu zote zinakustahili.
Hallelujah.
Uabudiwe saa hii na dakika hata milele. Tuko na kila wingi wa shukrani Jehova kwa makubwa na makuu umetenda Jehova. Endelea kupokea sifa Jehova na utukufu kile chako cha enzi. Sifa zote ni zako zikurudia wewe Mungu, na utuponye Jehova, na utulinde na utusingile katika jina kuu la Yesu. Anza pamoja nasi bado tukapo na mwisho tamati wa hiki kipindi, tutakushindwa kuinua na jina kuu la Yesu tuomba tukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe guys.
Amen.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hey. You have to be strong mazee. Wewe mmeniokoa mazee. Nataka nirudi kwa Mungu. Kila siku nikiamka.
Hubiri injili njema.
Na wengi tuwaokoe.
Wengi waokoke.
Naomba tu.
Yes.
Kiongozi. You will be more than a conqueror. Thank you so much.
Amen.
Mm.
We. Nataka hata ni vile mataimu hakuna. Tungepeleka tuende kuonesha wenzao wenye tuliokoa.
Walai.
Huko kuna watu 20 what? 27. Wenye tu wameokoka.
Wameokoka ni watu wengi sana. Wale hatukurekodi walikuwa 18.
18. Yeah. So tuko na watu 28.
Tukarekodi wengine 6.
Wengi sana.
So ni kitu 25.
What 25?
Yes.
Tunafikiria.
Choo pale akiingizi nini?
Walai Madam.
Madam. Unajua choo yetu haifiki nini?
Huyo si ako na mwanaume huko. Ni nini?
Haingii.
Wewe champe kuja hapa.
Kweli champe tisho haijakuwa sawa. Tisho anatoa wapi na yeye ameenda shughuli zake?
Agent huyo.
Sio huyo. Huyo mwingine. Oh. Huku ni wapi?
Kama unamtaka.
Mimi nilikuwa nataka choo aisafishe. Ni mbaya.
Tapigwa bro.
Tapigwa, huyo ni mtu wa mtu.
Sasa pole.
Huyo ako mechi huko.
Very sorry.
Kitabu cha nataka niongee mambo mengi. Nataka niongee tu kijambo dakika chache. Nipatie DCI nafasi sasa. Aulize maswali. Kutoka hapo pengine najua kwamba Mungu atatuongoza vile ambavyo tutaenda na jina la Mungu litatukuzwa. Kitabu cha Zaburi 29 verse 1, maandiko yanasema namna gani? Naweza soma pale.
Okay.
Leo tuna mambo mengi.
Wacha huyo atusomee.
Mtume mwenyewe.
Mtume mwenyewe asome kitabu ya Mungu.
Zaburi.
Nilimuona sijui mwisho lini. Akiwa sawa sasa.
Ni kitabu gani? Angalia hapa.
Zaburi.
Zaburi 29 verse 1.
Inasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa Mungu, kuna wana wa Mungu. Wale wana wamesaliwa kupitia damu, kupitia msalaba, kupitia Roho Mtakatifu pale msalabani, hao Mungu anaita wana. Wale watu ambao hawajaamini Yesu, hawajampokea, hawajamkuburu, hawajamkubali, hao wanaitwa watu wa Mungu. Lakini saa hii ni wakati wa wana wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Yaani enyi wana wa mbingu. Enyi wana wa mbingu, mpeni Bwana nini na nini nyingine.
Mstari wa pili.
Yes.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yaani tunakuja kusifu Mungu wetu kwa matendo makubwa, matendo makuu Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Tulimulilia tukamuuliza maswali usiku mzima, Bwana Bwana umetuacha. Bwana Bwana unataka maadui waseme tulikuwa tunataka hivi. Naye Mungu akasikia ombi letu, akasikia kilio kutoka patakatifu pake. Haleluya. Na akatumana, na alipotumana tukasikia sauti yake akisema, Joshua, nitatenda miujiza mikubwa hata kuliko ile muombayo. Maana kitabu cha Phillips maandiko yanasema ya kwamba nitajibu. Haleluya. Mungu anajibu kuliko kadri tuombavyo. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akasikia kilio chetu, Akasikia dua letu na akatuma malaika, akanena kwa sauti yake, akatuambia, Joshua, nimesikia na hayo nayo yaomba nitayatenda, na zaidi ya kuyatenda nitakuonesha makubwa hata usiyoyaona. Akaniambia, Joshua, na usiongope na msiongope, maana mbele kuna njia, na ni wakati imefika wa kumshukuru Mungu, tumwambie ni asante, maana umetupatia njia, umetupatia the way. Tulipokuita, tulipokulilia, Baba uliitika na ukaturejeshea watu wetu akili zao, wakakuwa timamu kama siku ya leo. Haleluya. Inasema namna gani?
Haleluya. Mstari wa 3 nasema, sauti ya Bwana i juu ya maji.
Ehe. Sauti ya Bwana ilikuwa juu ya maji, ilikuwa juu ya bahari, ilikuwa juu ya maji na ikaongea. Haleluya.
Amen.
Nitawakomboa, nitawashindania, nitawapigania. Inasema namna gani?
Mungu wa utukufu alipiga radi.
Mungu wa utukufu alipika radi katika nyumba ya wachawi na waganga, aliachilia radi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaachilia nafsi zao, wakaachilia roho zao. Mili tulikuwa nayo, lakini spiriti zao ama roho zao walikuwa nazo. Mungu akapika radi dini ya bahari, wakaachilia roho zao, wakaachilia roho zao, na sasa tuko na wao, wakakuwa watu kamili, wakakuwa watu wanaojielewa, mawazo ikaachiliwa, mafikirio ikaachiliwa, wakakuwa watu wako sawa kama mnavyowaona. Haleluya. Nasema namna gani?
Bwana yu juu ya maji mengi.
Bwana yu juu ya maji mengi. Mungu ako juu ya majaribu yote. Mungu ako juu ya mateso yote. So Bwana akaamulisha na mbingu ikasikia na ikanena wokovu. Yes.
Mstari wa 4.
Hey.
Sauti ya Bwana ina nguvu.
Yes.
Sauti ya Bwana ina adhama.
Sauti ya Bwana iko na dhamana. Sauti ya Bwana iko na nguvu. Sauti ya Bwana ina dhamana. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sauti ya Bwana iko na nguvu. Sauti ya Bwana iko na adhama. Sauti ya Bwana ikavunja minyororo. Sasa sio mielezi tena, lakini minyororo iliyokuwa imewafunga ikavunjwa, na ilipovunjika wakaachiliwa, roho zao zikawarejea, fahamu zao zikawarejea, akili zao zikawarejea, wakakuwa watu kamili. Haleluya! Wakajua majina yao, wakatujua, wakatufahamu, wakatuelewa. Tukaambia Bwana, we love you. Bwana, we glorify you. Bwana, we exalt you. You are the King of glory. You are the Lord Almighty. Haleluya. Nasema namna gani? Endelea mwisho.
Naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanon.
Amina. So Mungu alitupigania mahali pale, na tunaweza sema kwamba tulimuona Mungu akitenda. Chetu guys ni kushukuru na kusema nini? Asante. Kila mtu aseme asante. Yeah.
Asante.
Sio rahisi. Ama ilikuwa rahisi?
Haikuwa rahisi.
Sio rahisi. Yeah. So nataka nikurejeshe hiyo kipindi kidogo ndio uweze pia DCI aulize maswali kadha wa kadha. Na Mungu atukuzwe.
Yeah, letu ni kusema asanti kwa Mungu wetu Baba kwa sababu ya kuokoa vijana.
Yes.
Tumelia siku mingi, tumewatafuta siku mingi, na pia wametuhangaisha siku mingi, na sasa wanafanya tufurahie siku mingi.
Amen.
Kweli.
Yes.
So mimi najua kwangu, welcome back.
Naomba kakangu.
I myself, I love you. Mafans pia najua wanawapenda kwa sababu kuna mambo wamefanya hata sisi hatukuimagine wakati walikuwa wanawasupport ndio mkuwe sawa, because nikisema ukweli mimi sikuwa na anything, na ile kitu tulifanya mtaona kwa video tukishapata pesa ya kuwabaia simu, maybe after tumerudi Nairobi, mtaweza kujionea everything.
Ukweli kabisa.
Na pia ukitaka kuona simu iko hapa, utaweza kuona what happened, si ndio?
Yes.
Sababu hatuwezi waambia kila kitu saa hii, but with the time mtafanya research na mtaona what happened.
Kweli kabisa.
Mungu awabariki sana, Mungu awasamehe. Na pia setani aibike milele, sio?
In the name of Jesus.
Na asiwahi kuja kuattack tena kwa sababu atakuwa ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. So mimi naomba nipe DCI aingie kwa kazi yake tuweze kujua the way forward, kwa sababu hawa ndio mlango wa kuingia the next Chapter. Najua DCI akiwa hapa ataweza kutupeleka the next chapter ambayo ni kuokoa hao wengine, sio? Kwa sababu nikiangalia tunahitaji kuokoa Charles, tunahitaji kuokoa Ibrahim na pia tunahitaji also kama itawezekana hata Bravo tunahitaji kumuokoa kwa sababu pia yanatumika bila kujua, sio? Yeah, so I think my fans mutanipa tu time niweze kumkaribisha tena DCI Frederick na ndio aweze kutupeleka moja kwa moja kwa investigation tuweze kwenda to the next chapter. Asante.
Okay. Asanteni sana. Oh, sidhani kama niko na mengi ya kusema, ila tu kuna mawili matatu nilikuwa nataka kujua kutoka kwa hawa watu wetu, ndio tujue tukitoka hapa tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini. So Mary,
Yes.
nitaanza na wewe, na hii ni kwa nyinyi wote. Elvis
Yes, sir.
and Nicholas. Nani kati yenyu hapo anaweza jua kwenye tuko na ni kwa nini? Mary, mbona uko hapa?
Niko hapa juu nimekuja niwaonyeshe wenzangu.
Naomba ikuwe out.
Eh?
Tukitoka Kenya mliniambia nikuje, but mimi sikuwa nataka nikuje.
Eh.
But kwa uwezo wa Mungu nilikuja, juu kama singekuja ile kitu maybe hatungeona, lakini Mungu angesaidia. Lakini nilikuja ndio eh?
Mary, Mary, why are you here?
Nimekuja kwa mission moja tutafute wenzetu.
Good.
Yeah.
Hivyo tu simple hivyo, sio nini. Elvis, unaweza jua ni kwa nini tuko hapa?
Siwezi shindwa sana, lakini pia kuna mambo mengine sielewi mimi.
Kuna mambo zingine uelewi. Okay. Nicholas,
Yes, sir.
why are you here?
I don't know.
Eh?
I don't know.
You don't know?
Yeah.
Okay. Na hapa kwenye tuko unapajua?
No.
Eh? Sauti ulikuwa nayo, nataka hiyo sauti tu ndio tuende haraka haraka. Sitaki tukae hapa. No, wachana na hizo. Jibu swali yani yenye nimekuuliza. Unapajua hapa?
Sijajua bado.
Good. Mary, unajua hapa?
Eh.
Eh?
Eh.
Good. Ni nyumbani ama si nyumbani?
Sio nyumbani.
Si nyumbani. Elvo, huko ni nyumbani? Good. So ni vizuri mmesema huku si nyumbani and we need to go back home. So we need to go back home after tumemaliza ile kitu imetuleta hapa. So ni nyinyi mtadetermine kama tutaenda saa hii ama tutaenda kesho ama tutaenda lini. Na ndio maana nilikuwa nataka niongee na nyinyi kwa ile njia ya upole. Sina shida na mtu yoyote, tunawapenda, ndio maana tuko hapa. Ndio maana unaona watu wote wameacha kazi zao wako hapa, na ndio maana kuna wale wengine wako pale wametusupport, ndio maana ndio muweze kufanya nini, kukua nasi hapa tena. So Elvis, ni wewe, nitaanza na wewe.
Yes, sir. Yes, sir.
Swali yangu ya kwanza, umesema hujui huku and nimekuuliza ni kwa nini tuko huku, na hapo tena nikakwambia ni nyinyi mtadetermine vile tutaenda vanji, tutaenda nyumbani, si ndio? Unaweza ukakumbuka jinsi ulivyojikuta huku?
Hapa kwa hizi nyumba ama kwa hizi nyumba hapa mahali tunakaa kwa hizi room sana.
Eh? Yes.
Venye sijui venye nilijipata kwa hizi nyumba, lakini nimekuwa hapa.
Na vile ulijipata labda kwa area hii area ama anywhere.
At a point ulikuwa nyumbani, si ndio? Mahali unajua ulikuwa nyumbani, ulikuwa kwa ofisi ya Dave, si ndio?
Nilikuwa studio.
Eh? Unaweza kumbuka ilikuwaje ukakuwa mbali na hiyo studio? Juu sahii watu yuko karibu na hiyo studio.
Si nilibeba tu na ndege nikakuja.
Walibebwa na ndege? Okay. Unaweza kumbuka wenye mlikuwa na wao?
Nikikuja.
Eh.
Sio ndege ilikuwa, yani ilikuwa hiyo ilikuwa private. Si
mlikuwa na kina nani hapo?
Si mimi na rubani.
Wewe na?
Si mimi tu na huyo pilot. Ama.
Oh, wewe na pilot. Mlikuwa mnaongea mkikuja?
Hapana.
Na wewe ulikuwa unajua kwenye ulikuwa unaenda?
Si aliniambia tunaenda Tanganyika.
Oh, hiyo ndo alikwambia. Na wewe ukaenda. Champe?
Yes.
Wewe ulijikutaje huku? Kuna sababu nauliza hivyo, ni kuna sababu ya kuuliza hivyo. So nataka tu nipe ile point, sitaki u explain sana, nataka tu nipe point ndio tuende haraka.
For the respect of the camera.
Eh?
For the respect of the camera, because naona mshaanza hii kitu.
Answer my question.
I'm talking about like tuli kufika hapa niko fiti sahi maarifa kwa sababu naelewa for the protection of my boss as bodyguard. Naomba safety ya kesho tunini.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak